بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبي الرحمة نبي الأمة محمد بن عبد الله سيد ولد آدم وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ارزقنا اتباع سنته والتأسي به والاقتداء به واحشرنا في زمرته إنك ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، فأهلا بكم وحيهلا في الدرس الثاني من شرح لامية الإمام شيخ الإسلام أبي العباس أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني عليه من الله الرحمة. Hii ni darsa ya pili ya kusherehesha Lamia ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah. Tumeangalia mukaddima katika darsa iliyopita, na leo insha Allah tutajaribu kuchukua kwa kadri ya mustataa hizi abiyati ambazo shekhe ameziweka, wa nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allah ahadan, ikiwa na msingi wa ikhlas wa kafani wa kafakum wa hasbi wa hasbukum qabulu wa intisharu hadhihi almanzuma wa hadhihi allamiyya, intisharuhu dalilun ala ikhlasihi rahimahullahu ta'ala. Kuenea kwa hiki kitabu na kufika kwa watu wengi mpaka kimetufikia sisi leo ni dalili kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala alikuwa na ikhlas. Wa hakadha alulama arabbaniyun ghaliban wa daiman yakununa mukhlisina fi kitabatihim wa fi musannafatihim. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana al-ikhlasa wal-mutaba'ata fima na'malu. قال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي, ewe mwenye kuniuliza mimi kuhusiana na madhhabu yangu na aqida yangu. Walmadhhab huwa maf'al wa asluhu huwa makanu dhahab, makanu dhahab, hiyo kilugha ni sehemu ya kwenda, ni sehemu ya kwenda, makanu dhahab. Hiyo ndiyo asli ya madhhab katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Sheikh anasema ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza mimi kuhusiana na madhhabu yangu na aqida yangu, aqida yangu mimi ni ipi? Kwa hiyo almadhhab kama anavyosema Ibn Manzur katika Lisanul Arab, walmadhhabu almu'taqadu alladhi yadhhabu ilayhi au yudhhabu ilayhi. Madhhab ni ile itikadi ambayo mtu anaifuata, kama vile ambavyo wanasema na chuoni nyingine, walmadhhabu fil asl makanu aldhahabi au zamanuhu au nafsu aldhahab, wa urfan ma qalahu almujtahidu bidalilin wa mata qailan bihi. Kilugha madhhabu ni ile sehemu inayokwendwa au wakati wa kwenda au kule kwenda kwenyewe kunaitwa ni madhhab. Na kwa urfu ambayo inafahamika madhhab, wanasema madhhab ni yale ambayo ameyazungumza mujtahid kwa dalili. Mujtahid katika masala ya fiqh, kuna mtu anaitwa mujtahid, ni yule ambaye anafanya ijtihad katika masala ya kisheria ya kifiqhi ambayo nususi zake ni dhanniyatu dalala, au pindi panapokuwa hakuna nas kabisa. Kwa hiyo Anafanya ijtihad katika masala kwa kutumia dalili Quran, Sunna au ijma au qiyas ili kutoa hukumu ya masala. Huyu anaitwa mujtahid. Sasa kile anachokisema mujtahid kwa kutumia dalili, kisha akafa akiwa na ile kauli, akafa bila kutengua ile kauli yake, inaitwa madhhab. Madhhab. Kwa hiyo madhhab al-insan huwa al-shay alladhi qalahu, ma qalahu al-insan, hiyo ndo nini? Ndo madhhabu yake. Na madhhab ya Sheikh Ahmad ibn madhhab ya Sheikh Islam ibn Taymiyyah katika fiqh ni madhhab ya Hanbal. Madhhab ya Hanbal, anafuata madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Tayib, lakini sio kwa taklid, sio muqallid yeye katika hayo madhhab, wala hana ubinafsi katika madhhabu yake. Kwa hiyo anaposema ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza kuhusiana na madhhabu yangu na itikadi yangu, ruziqal huda, aruzikiwe uongofu, man, yule ambaye, man mausula, lilhidayati yasalu, anauliza kuhusiana na uongofu. Ruziqa arrizqu ma yantafi'u bihi al-insan, chochote anachonufaika nacho mwanadamu ndiyo rizq. Wa inda ahli sunnah wal jamaa arrizqu yakunu halalan wa haraman. Rizq katika itikad ya ahli sunna wal jamaa inakuwa chochote kile cha halali au cha haramu. Ama kwa wasiokuwa ahli sunna wal jamaa, wao wanaona kwamba riziki lazima iwe ni ya halali tu. Anasema Sheikh As-Safarini rahimahullah ta'ala, warizqu ma yanfa min halali, warizqu ma yanfa'u min halali au dhidduhu fahalla an al-muhali. Rizq ni ile ambayo inayofaa katika halali au kinyume chake, yani hata kama sio halali inaitwa ni rizq, pia inaitwa ni rizq. Na rizq kuna rizqi duniawi na rizq ukhrawi, kuna rizqi ya akhera na kuna rizqi ya dunia. Na riziki inaweza kuwa kitu chochote, kawa ni pesa, kawa chakula, kawa watoto, kawa mali, ikawa afya, kitu chochote maadamu mwanadamu anufaika nacho, hadha shay yusamma rizqan, hii ni riziki. Kwa hiyo anasema ruziqal huda, ruziqal huda, aruzukiwe, apewe huyu mtu kama manufaa yake huu uongofu. Unauliza kuhusiana na uongofu, basi man lilhidayati yasalu, anauliza kwa ajili ya kuongoka. Lilhidayati, anauliza lil lam ta'lili sababia, kwa sababu ya kuongoka anauliza, basi au aruzukiwe huu uongofu kwa sababu anauliza kwa sababu ya kuongoka. Na almas'ala tati ala ad-du'a, mathalan sa'ala rabbahu, yani da'ahu, walmas'ala tati ala as-su'al, inakuja mas'ala kama vile sual. Na mas'ala ambayo inakusudiwa hapa katika beti hii ni mas'ala ya kuuliza, bidalili qawlihi rahimahullahu ta'ala, ya sa'ili an, ewe mwenye kuniuliza. Kwa tumefahamu ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu, kwa maana hii ni sual ya taalim, suali istikshaf, swali la kutaka kupata elimu na kujua majambo. Kwa hiyo aruzukiwe uongofu yule anayeuliza kwa ajili ya kutaka kuongoka. Wa sualu lihidaya au as-sualu lihidaya yakunu bi amrayn ithnain, kuuliza kwa ajili ya kuongoka kunakuwa kwa mambo mawili. Jambo la mwanzo, bi muwajahati ahli alilmi wa sualihim, kwa kuwa face ahli alilmi na kuwauliza swali. Ukamuuliza mwanachuoni swali akakujibu, maana unauliza. Lakini la pili linakuwa kwa kurejea kwenye vitabu vyao. Qala Allah Ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahlu dhikri katika kila fani, katika masala ya dini, na hao ndo wanaingia mimbabi aula kwenye aya hii. Ahlu dhikri waulize ikiwa hamutambui, waulizwe hawa.
Kwa hiyo wataulizwa wakiwa wako hai kwa kuwapelekea maswali moja kwa moja, lakini kama hawapo kurejea katika vitabu vyao kusoma, kujua kwamba kwenye masala hayo wamezungumza vipi. Akasema rahimahullah, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu. Sikiliza maneno ya mwenye kuhakiki, maneno ya mtu mwenye uhakika katika kile anachokizungumza. Muhaqqiqin fi qawlihi, maneno ya mwenye uhakika katika kauli yake anayozungumza, ana uthibitisho katika yale anayozungumza yeye mwenyewe, anao uhakika katika yale anayozungumza. Haya maneno nakwambia yasikize kwa sababu nina uhakika nayo. La yanthani anhu, harudi kuyaacha hayo maneno yake aliyozungumza. La yataraja an hadha alkalam wala yatrukuhu, harejei kuyaacha haya maneno, hayaachi kando maneno yake, ndio haya haya, hana kutaraddad na maneno yake haya, wala yatabaddalu, wala habadilishi, wala habadiliki maneno yake. Maneno yangu na uhakika nayo, sintoyatengua haya maneno wala sintoyabadilisha. Mimi ni muhaqqiq. Kana kwamba anazungumza Sheikh yupo katika maqam ya kujifakharisha kwa hicho anachokizungumza. Wa hadha yajuzu bimuqtada alhal walhaja, hali ikibidi mtu anaruhusiwa kufanya hivyo, kuonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hicho kitu, kama Uthman radhiallahu ta'ala anhu alivyozungumza pindi alivyozungukwa na wale makhawarij walikuwa wanataka kumfanyia vurugu, akawaambia alam yaqul an-nabii sallallahu alayhi wasallam man hafara bi'ra rauma falahu aljanna fahafartuhu. Hivi mtume hakusema kwamba atakayechimba kisima cha Rauma atakuwa ni katika anapata pepo, na mimi ndio nilokichimba kile kisima? Hamjasikia hivyo? Alam tasma'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man jahaza jaysh al-usra falahu aljanna wa ana jahaztuhu. Hamkusikia mtume akisema atakayeliandaa, atakayetoa gharama za jeshi la wakati mgumu, vita va Tabuk, mtu huyu atakayetoa gharama, kusimamia gharama za jeshi, mtu huyu ni mtu wa peponi, na mimi ndio nilitoa gharama za lile jeshi. Hamkumsikia? Wakamwacha. Kwa ni katika mawqif ya kuonyesha ile ubora endapo inabidi, na hii wanachuoni wanaizungumzia katika kadhia ya mtu kudhihirisha ile elimu aliyokuwa nayo endapo unafika wakati muafaka, endapo wakati unaruhusu, kuna maslaha ya kufanya hivyo, kudhihirisha ile elimu aliyokuwa nayo, kama Yusuf alisema ij'alni ala khazaini al-ard, niweke mimi katika hazina za ardhi, kwa sababu mimi nitazihifadhi hizo hazina za ardhi. Yusuf alikuwa anajua kwamba yeye anaweza, inni hafidhun alim, mimi ndo nitazihifadhi, ij'alni ala khazaini al-ard, niweke katika hazina za nini? Za ardhi, akiona kwamba yeye ana uhakika kwamba atafanya hicho kitu. Kwa hiyo hii inajuzu kwa mtu ikiwa kwamba jambo lake halifahamiki, jambo lake alijua. Ibn Kathir anazungumza katika kauli ya Yusuf, ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, anasema hapa Yusuf ameisifia nafsi yake, wa yajuzu lirrajuli dhalika idha juhila amruhu lilhaja, watu wakiwa hawalitambui jambo lake, basi inafaa kudhihirisha hivyo kwa haja maalum, lakini asifanye ile kusifa, kutafuta content kwa watu na kutaka watu wajue kwamba yeye yes, kuna mtu kaingia sasa hapa. Inafaa ikiwa watu hawamtambui, lazima mseme jamani, mimi ni mtu fulani, hamnijui jamani, mimi ni shekhe fulani, mimi nimefanya jambo, unajua jambo fulani linafanyika lile, mimi ndo nimefanya, ili watu sasa warudi wapate intibaa, wapate tension kwamba kumbe ni mtu gani. Unapata heshima yako na watu kukunyanyua katika nafasi unayostahiki kuweka, katika kuwekwa, yani anzilu nasa manazilahum. Lakini bila ya kufahamika watu wangekuwa wanakuchezea, na wakati mwingine unapata madhara kwa sababu hujulikani. Lakini unapokuwa unajisema wewe ni nani, inakuwa ni vepesi kuamiliana na wewe kwa ile nafasi uliyokuwa nayo. Hiki ndicho alichokifanya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Anasema kuzungumzia sasa baada kutoa uhakika na uthibitisho wa maneno anayoyazungumza kwamba ni kalamu muhaqqiq, kalamuhu muhaqqaq wa huwa muhaqqiqun li hadha alkalam.
Anasema kuhusiana sasa na mapenzi ya masahaba na alubaiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbu sahabati kullihim, kuwapenda masahaba wote, li, kwangu mimi, madhhabun, hayo ndio madhhab, yani li madhhabun, hadha madhhabun li, hubbu sahabati kullihim madhhabun li, kuwapenda masahaba wote ndiyo madhhabu yangu mimi. Yani aqidati hubbu sahaba aqida, lana huwa amrun aqadi. Akusudia madhhab hapa hakusudii madhhabu ya kifiqhi, akusudia madhhab katika aqida. Aqida yangu mimi ni kuwapenda masahaba wote. Ndio maana akasema kullihim tawkid, kuwapenda masahaba wote kwangu mimi ni madhhab. Akiwarudi Nawasib, akiwarudi Rafidha ambao wanabagua katika masahaba, kuwachukia masahaba, kuwaona wengine ni bora kuliko wengine na kuwakufurisha masahaba wengine. Sheikh anasema mimi sio akida yangu hiyo, bali masahaba wote, mpaka sahaba wa chini, sahaba mdogo wao kabisa masahaba, mimi nawapenda wote. Na taarif ya sahabi huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama mu'minan bihi wa mata ala dhalika wa in takhallala dhalika ridda, wa in takhallala dhalika ridda, au wa in takhallalahu dhalika riddatun. Sahabi ni yule ambaye amekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi, au wengine wanasema man ra'a an-nabiy, man ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi, yule ambaye amemuona Mtume na akamwamini kisha akafa na itikadi ile, hata kama aliwahi kuritadi kisha akaslimu tena akarudi katika Uislamu, huyu anahesabika ni sahabi. Na katika kipengele hiki wanaingia binadamu na majini, lakini hawaingii malaika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumwa kwa malaika. Falmalaika laisu mukhatabina bikhitabi albashar, arrisala la takhussu almalaika. Risala ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwahusu malaika, kwa hakuna masahaba katika malaika, walakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kama alivyosema mwenyewe, bu'ithtu ila al-aswadi wal-ahmar, nimetumwa kwa vyeusi na vyekundu. Katika muradi wa hadithi hii ni kwamba bu'ithtu ila al-insi wal-jinn, kwa majini na watu nimetumwa. Na ndio khitab ya sheria inawazungumzisha hawa majini na watu. Majini na watu ndio wanafanyaje, wanaozungumzishwa. Na ukisoma Suratul Rahman utakuta kwamba khitab inakwenda moja kwa moja kwa majini na watu, na hata kwenye baadhi ya sura nyingine zinaonyesha khitabu za majini na watu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifu ya sahaba na kumjua sahaba ni nani. Kwa hiyo masahaba wote mimi nawapenda, sibagui kama anavyobagua Rafidha. Wa mawaddatul qurba, na mawadda vile vile mapenzi alqurba, kuwapenda wale watu wa karibu wa Mtume, ahlu baitihi, qurbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, biha yani bilmahabba, kwa hayo mahaba, atawassalu, nafanya wasila, yani atawassul bil a'mali salihah, amefanya kitu ambacho kinachofaa kwa mapenzi yangu ya kuwapenda hawa, ndio maana biha mahabbatu ali baiti Rasulullah sallam saliha, fahuwa yatawassalu ila Allah bihadhihi saliha, wa hadha yadkhul min anwa'i at-tawassul, at-tawassul bil a'mali saliha. Anatawassal kwa Allah kwa tendo lake jema ambalo ni lipi? Kuwapenda alu baiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ni tawassul maqbul, kama walivyotawassal wale watu watatu walioingia pangoni min Bani Israil. Mmoja akatawassal na birri yake kwa wazazi wake wawili, mwingine akatawassal na afaf, kujizuia na zina kwa yule mwanamke ambaye alishamakinika naye kumfanya kila kitu, lakini akaambiwa ittaqillah, akakoma. Mwingine akatawassal na zile mali alizozirudisha kwa yule mtuma wake, baada ya kuwa ameziacha zile mali yeye akazikuza, kisha mtumwa wake akarudi akampa zote, hakumwachia hata kitu kimoja. Wakafunguliwa pango akaondoka. Kwa hiyo anatawassal Sheikh Islam hapa na amal salih ambayo ni kuwapenda. Hapa hata wasali na wale alubaiti wenyewe, anatawassali na yale mapenzi yake. Ndio maana akasema wa mawaddatul qurba biha, yani bil mahabba, alha raji'atun ila al mawadda. Wa mawaddatul qurba, na kuwapenda alubaiti, watu wa karibu wa Mtume, alubaiti hii, biha, kwa hayo mapenzi, atawassalu, nataka wasila, Walwasila hiya almanzila wadaraja. Wa alu baiti an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tunazungumzia alu baiti au ahlu baiti ni familia nne. Ni alu Ali ibn Abi Talib ambao ndani yake kuna Fatima, kuna Hasan, kuna Hussein na wale wajukuu wa Ali ibn Abi Talib. Alu Ali, kadhalika alu Aqil. Alu Aqil hawa ndio watoto wa mzee Abu Talib. Alu Aqil, kadhalika alu Jaafar ibn Abi Talib. Hawa ni ndugu, walikuwa wanne. Kuna Ali ibn Abi Talib, kuna Talib mwenyewe na ambaye alipotea, historia yake hajulikani alikwenda wapi. Wanachuoni historia wanasema hivyo. Ndio maana akaitwa Abu Talib. Alikuwa na mtoto anaitwa Talib. Talib hajulikani. Kulikuwa na Jaafar, kuna Aqil, kuna Ali na huyo Talib. Na wa mwisho kuzaliwa ni huyo Ali ibn Abi Talib. Na baina ya kila mtoto kuna miaka 10. Yani alivyozaliwa Talib kulikuwa na miaka 10. Alivyokuja Aqil kulikuwa na miaka 10 sijui. Jaafar kulikuwa na miaka 10 ndio akazaliwa Ali ibn Abi Talib. Lakini Ali ndio wa mwisho kuzaliwa. Na hawa watatu wote walislimu wakaingia katika Uislamu, isipokuwa Talib hajulikani amekwenda wapi. Kwa hiyo Alu Ali, Alu Aqil, Al Jaafar na Al Al-Abbas, ammu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio Alu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhina tuhramu alaihim tuhramu lahum az-zakah. Hawa hawali zaka, hawachukui zaka wala hawapewi zaka. Walikullihim qadrun, anasema na wote hao katika masahaba wa Mtume wana ubora, ala ubora wao uko juu, wa fadailun, na wana fadhila za juu. Lakinna mas-siddiqu minhum afdalu. Lakinna ma huna kafa, yani hiya kafat amala lakinna, kafat lama amala lakinna, imetosheleza lakinna kwenye kazi yake kuingia ima, ndio maana ikaja ni siddiqu. Lakinna masiddiqu, lakini Siddiq Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, minhum, miongoni mwao, afdalu, ndio mbora. Wote nakubali kwamba wana fadhila na wana ubora masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Siddiq Abu Bakar ambaye jina lake ni Abdullah ibn Uthman ndio bora kuliko wote. Na ukisoma manaqib na fadhail za Abu Bakar utathibitisha na kuona ile kwamba Abu Bakar ubora wake ni mkubwa kuliko masahaba wengine. Tutataja kuhitimisha darsa hii kutaja manaqib za Abu Bakar, kisha tutakuja kuangalia kuhusiana na Al-Qur'an kama Sheikh anavyozungumzia. Abu Bakar itoshe tu kwamba ubora wake katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna masahaba watano wote wamesilimu kupitia mkono wa Abu Bakar Siddiq, akiwemo Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Uthman kuandaa jeshi la Tabuk kwa kutoa mali zake akasema, ma darra Uthman ma fa'ala al-yawm. Uthman ndio aliyechimba kisima Bi'ru Rauma, ambaye Mtume akasema atakayechimba ni mtu wa peponi, atakayekinunua ni mtu wa peponi, na atakayeandaa jeshi la Tabuk ni mtu wa peponi. Uthman ibn Affan, khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesilimu kupitia Abu Bakar. Az-Zubair ibn al-Awwam amesilimu kupitia Abu Bakar Siddiq. Zubair ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia irmi fidaka abi wa ummi. Zubair mtoto wa ammati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zubair ibn al-Awwam. Kama ambavyo amesilimu kupitia Abu Bakar, Talha ibn Ubaidillah amesilimu kupitia Abu Bakar Siddiq. Saad ibn Abi Waqqas, Saad ibn Waqqas amesilimu kupitia Abu Bakar. Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, ambaye walipokuja Nasara na jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarudisha. Mtume wale Nasara na jirani wakaomba Mtume sallam awape mtu mwaminifu waweze kurudi naye katika miji yao. Mtume akamtafuta Abu Ubaida, akasema huyu Abu Ubaida nende naye, likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Hawa wote walislimu kupitia mkono wa Abu Bakar.
Yani kama ingekuwa mtu akifanya amal analala, ingetosha Abu Bakar kuslimu hawa watu yakalala tu. Kwa sababu angalia mambo makubwa walioyafanya hawa watu ambao wameslimu kupitia Abu Bakar, mambo yao yalivyokuwa makubwa. Na yote haya yapo katika mizani ya mema ya Abu Bakar, yote katika mizani ya mema ya Abu Bakar. Lakini pia aya za Qur'ani zinathibitisha kwamba Abu Bakar ubora wake uko vipi. Thani ithnaini idh huma fil ghar, aya za sura Tauba, yule ni Abu Bakar. Walladhi jaa bis-sidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, al-aya hadhihi fi Abi Bakar. Al-aya ath-thalitha wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, hii aya ni kwa Abu Bakar alivyolaumiwa na baba yake Abu Quhafa kuhusiana na kuwashahuru wale watumwa na vitu kama hivyo. Aya hii imeteremka kwa Abu Bakar. Yani ubora wa Abu Bakar umethibiti kwa dalili kutoka katika Qur'ani. Ndio maana wanachuoni wanazungumza, akiwemo Imam Qurtubi na kina Imami As-Safarini na wengineo katika wanachuoni wanaozungumza, atakayekanusha fadhila za Abu Bakar amekufuru. Atakayekanusha fadhila za Abu Bakar Siddiq amekufuru. Yani mtu anaweza akakanusha fadhila za masahaba wengine, akikanusha fadhila za masahaba wengine anakuwa ameingia kwenye kabira. Lakini akikanusha fadhila za Abu Bakar Siddiq anakuwa kafir. Ametaja al-Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, anakuwa kafir. Kwa sababu gani? Umethibiti ubora wa Abu Bakar kwa nasi za Qur'ani. Kwa hiyo anayekataa ubora wa Abu Bakar anakuwa anazirudi na kuzikataa aya za Qur'ani, kama ambavyo mtu anayekataa baraa ya Aisha, kuona kwamba Aisha ni mzinifu, mtu huyo anakuwa amekufuru, kwa sababu anakataa kitu ambacho kimethibiti kwa Qur'ani. Qur'ani imeteremka kumtakasa Aisha, wewe unaendelea kusema Aisha ni mzinifu, maana yake unaikataa Qur'ani, unakuwa ni kafir. Kwa hiyo unakuta manaqib za Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ziko nyingi. Angalia mawqifi yake katika hurubu ridda, mawqifi yake baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni imamu ambaye ukiangalia mawaqifu zake nyingi zinaonyesha juu ya ubora wake. Na hii yote Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hapa anaonyesha kuwarudi wale ambao wanawabagua masahaba na wanambagua Abu Bakar. Na Rafidha kama Rafidha wenyewe wameitwa kwa mathalan, wameitwa Rafidha kwa sababu gani? Waliingia kwa Zaid ibn Ali Zainul Abidina ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, wakitaka wakimuuliza kuhusiana na mawqifi yake, msimamo wake kuhusiana na Abu Bakar na Umar, akasema huma wazira jaddi, Abu Bakar na Umar ni mawaziri wa babu yangu, akimsudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona, wakaondoka, wakamdharau na wakaona kwamba yeye amejiunga katika kuwapenda wale. Unaona, akasema rafadtumuni, mmenikataa, fa antumur rafidha. Wakaitwa rafidha kwa sababu wamemfanyia rafdhi, wamemkataa kumfanyia mubayaa Zaid ibn Ali Zainul Abidin ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, wakaitwa rafidha. Kwa sababu gani? Hawa wanakataa ubora, wamefanya rafdhi na kupinga ubora wa Abu Bakar na Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhuma. Kwa masahaba wote ni wabora, na kimpangilio anaanza Abu Bakar, kisha anakuja Umar, kisha anakuja Uthman ibn Affan, kisha anakuja Ali ibn Abi Talib. Abu Bakar na Umar muttafaqun ala afdaliyatihima, wanachuoni wote wamekubaliana juu ya ubora wa Abu Bakar na Umar. Ama ikhtilafu zinakuja katika kumtanguliza nani aanze, Ali kiubora au Uthman, pamoja na kwamba wanachuoni wanasema kauli mwishoni ikaja kustik na kupata istiqrar juu ya ubora wa Uthman ibn Affan kwa Ali, lakini kuna kauli za wanachuoni kwamba wengine wanasema Ali ibn Abi Talib ndio bora na wengine wanasema Uthman ibn Affan ndio bora, lakini kauli ambayo ni mujma alayhi mwishoni, tuseme kauli ambayo imepata istiqrar kwa wanachuoni kwamba Uthman ibn Affan ni muqaddam ala Ali ibn Abi Talib, lakini wote ni wabora. Na katika umara amiri bora ni nani? Ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan ndio katika umara waliokuwa bora, lakini wote kwa ujumla wao maadamu ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao wana fadhila kubwa sana. Katika mambo ambayo ni min aljadir bidhikri huna ni Muawiya ni mtoto wa Abu Sufyan na mama yake ni Hindu bintu Utba. Muawiya Mashia wanamchukia sana kulingana na kadhia iliyokuwa baina yake na nani? Na Al-Hasan.
Tamam, kadhia ilikuwa baina yake na nani? Na Al-Hasan. Na mambo mengine ambayo anafanya kumchukia vile vile kadhia ya Hindu ambaye ndio mama yake, kwa kusema kwamba Hindu alikula maini ya Hamza, na hii ni kadhia imewekwa na Mashia. Tena baadhi ya wanachuoni wanahadharisha sana kuangalia ile filamu ya Ar-Risala, ile The Message, watu wasiangalie, kwa sababu inaonyesha kwamba Hindu ndio aliyemtuma Wahshi kwenda kukata kumuua Hamza na kumpasua tumbo lake, Hindu akala maini. Kadhia hii ni ya uongo, siyo ya kweli, bali Wahshi alitumwa na yule bwana wake. Yule bwana wake ndo aliyemtuma Wahshi kulipa kisasi cha ndugu yake ambaye ameuawa katika vita vya Badr. Kwa hiyo Hindu hahusiki na kumtuma Wahshi kwenda kumuua Hamza, bali Wahshi alitumwa na mtu mwingine ambaye yeye alikuwa chini yake, na akaahidiwa akifanya hivyo Wahshi atakuwa yuko huru. Nakhtafi bihadha alqadr wa naltaqi fi ad-dars alqadim. Jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.